Alhamdulillah, hamdan laka ya man istaghnayta anil alamin wa khaliqal awwalin wal akhirin wa mu'inil fuqara'il ba'isin, wassalatu wassalamu ala al-ummi alladhi 'allama al-muta'allimin واليتيم الذي أعان الفقراء المساكين، سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للخلق أجمعين، وعلى آله الطيبين وأصحابه المطهرين وأهل بيته المنتجبين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والعلماء الأجلاء الراسخين في فنون المعارف واليقين وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. وبعد، أيها السادة والقادة، أوصيكم ونفسي الحقيرة بتقوى الله، فإن في تقواه صلاح الدنيا والدين. قال الله تعالى في وصيته العظمى التي هي أوصى بها جميع العالم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu Waislamu, kitu cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote sisi tuanzie kumshukuru Mola wetu kabla ya mie kuanza kukuambieni chochote na kabla yenu nyie kunisikiliza. La mwanzo ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye muwezeshaji wa yote tutakayoyafanya hapa. Hakuna moja tutakalofanya hapa ila katuwezesha yeye. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru. Tumshukuru kwa sababu ipo ahadi yake ameitoa kwa kiapo akisema, wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Ameahidi kwa kuapa, hakika mkinishukuru nitawaongeza. Kwa hiyo kwa kuweko hapa kwa ajili ya ibada hii ni neema inahitaji kushukuriwa. Ndiyo maana mahala pa kuanzia ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika mimi pamoja na nyie tunatakiwa kuzidisha hasa siku ya leo kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku zote mtume asaliwe, lakini usiku wa Ijumaa na mchana wake, salatu ala nabii fi afwahikum yajibu an tazid, lazima izidi swala ya Mtume Muhammad Alhamis kuamkia Ijumaa, na ndiyo maelekezo yake mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Zaidi ya hayo, na kuhusieni tumche Mola wetu, tumche Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiyo mtaji, bali ndiyo kibali kitakachotupeleka peponi siku ya Kiyama. Pepo ameitayarisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hakika amewatayarishia wanaomcha. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna ardhuha samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Allahu rabbuna hayya aljannata li ahli tuqa, ameiandaa pepo Mola wetu kwa ajili ya wacha Mungu. Kwa hiyo na kuhusieni tumche Mungu, tumche Mungu mpaka dakika ya mwisho ya uhai wetu, na atakayetuwezesha ni yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna uwezo, fala haula lana wala quwwa illa billahi al-ali al-azim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atuwafikishe kumcha ili akatutie kwenye hiyo pepo. Ilikuwemo katika fikra yangu, kwa sababu tumeingia kwenye mwaka mpya, Laqad dakhalna fil aam alhijri aljadid bifadli llahi tabaraka wa taala wa husni banni. Tumeingia kwenye mwaka mpya, mwaka wa Kiislamu. Sasa kwa kuwa tumeingia katika mwaka mpya, ilikuwa ni kwenye dhamiri yangu tuzungumze jambo kidogo, ala wa hiya aljanna. Nilipenda khutba ya leo, hebu tuizungumze pepo kwa kina kidogo, tuizungumze pepo kwa upana, ili walau nubdhatan yasiratan fi adhhanikum, muwe mnaishi mkiona picha ya hili jambo. Kuelezwa pepo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa, kwa sababu litaiongeza tamaa yako ya kuitaka hiyo pepo. Ikiwa pepo inaelezwa vizuri na wewe ni mu'min ambaye unamuamini Mwenyezi Mungu, unaiamini na siku ya mwisho, una uhakika utakufa, bali unamuamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuelezewa vizuri pepo ni kitu gani itakuongezea hamasa na hamu ya kutaka ukaingie peponi. Mwenyezi Mungu Mola wetu kwa hisani yake akatuingize peponi siku ya Kiyama insha Allah. Dhamiri yangu ilikuwa ni hiyo, ili tuingie mwaka mpya ikiwa zimezidi tamaa zetu kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu na kuzidi kuitarajia, kwa sababu pepo ina siri kubwa na hata moto pia una siri kubwa, na siri ya moto na pepo amezieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika maneno mazuri sana. Anasema, innama yadkhulul jannata man yarjuha wayujannabu wa watu dunia hii, lakini kuna wengine wanawatilia sumu wengine wakawaua hapa hapa duniani. Kuna watu wanaua kwa aina ambayo ukitizama unajua huyu kamuua huyu, katlun madiyu. Kuna kuua kwa dhahiri, wa katlun maanawi, na kuna kuua kimya kimya, yani we huonekani kama umeua, lakini kumbe kimsingi we ndio muuaji zaidi kuliko aliyochukua silaha. Wako watu wameua watu kwa makundi na wao hawajui, nao hawajui. Sasa Mwenyezi Mungu aniongoze mimi, awaongozeni na nyie. Inawezekana hapa una orodha ya watu wengi uliowaua. Qala Allahu tabaraka wa taala, la taktulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzukukum wa iyyahum wal aqibatu littaqwa. Mola wetu anasema hivi, msiwaue watoto wenu, la taktulu auladakum, msiue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa ufakiri. La taktulu auladakum khashyata imlaqin, msiue wanenu kwa sababu, kwa ajili ya kuogopa ufakiri. Ufakiri usikufanye ukachukia wanao ukawaua. Nitawalea vipi hawa? Hawa nikikaa nao nimewazaa 10, nitawasomeshaje hawa? Yani hii ndiyo hofu ya ufakiri. Alafu sasa ukaanza kazi ya kuwaua. La taktulu auladakum, msiue watoto wenu kwa ufakiri. Allah anasema nahnu narzukukum, sisi ndo tunakupeni nyie riziki. Wewe unaowaua wale watoto kwa hofu ya ufakiri, na wale watoto wenyewe, mtoaji wa riziki kwenu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Mungu ndo anagawa riziki kwa viumbe wake. Na riziki lau kama ingewekwa mikononi mwa mwanadamu yoyote yule, yeye ndo asimamie kazi ya kugawa riziki zenu, kuna baadhi yenu mngesha kufa hapa siku nyingi tu, kwa sababu utaendelea kupewa riziki na huyu mtu madhali unamfurahisha, usije ukamkorofisha. Ana riziki anagawa kwa amri ya Mungu. Siku ukimuudhi, sisi siku ukimuudhi tutasema inna lillahi wa inna ilaihi, kwa sababu hakupi kitu. Wa hadhihi al-umuru waqi'a, haya yametokea ya watu walioomba wapewe wao kazi ya kugawa riziki na Mungu akawapa mitihani na wakafeli, na hao ni mitume. Nabiullahi Suleiman kaomba hiyo kazi na akafeli, akafeli kabisa, kwa sababu yalitokea mambo mbele yake, na mimi sio haja yangu mambo hayo walioyafanya. Akasema, hii niliyoiomba kazi ya kugawa riziki, siku nikipewa, wa kwanza watakaokufa njani hawa watu wawili, hawa siwapi hata punje moja.
Kumbe hao watu wawili sio watu, ndo malaika wenyewe walomletea funguo. Akaambia sisi sio watu bwana, tulitumwa tulete funguo tukupe ugawe riziki. Maneno ndo haya, tunarudi umefeli, hufai. Mwenyezi Mungu Mola wetu anawapa riziki wanaomtii na anawapa riziki wanaomuasi. Falkullu yakul baina al-usati wataiina, mtiifu anakula na asi anakula. Nabiullahi Ibrahimu alayhi salatu wassalam aliomba dua, kuombea dua mji wa Makka, karamaha Allah. Rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati. Mwenyezi Mungu nakuomba upe huu mji wa Makka ufanye ni mji wa amani. Naam, Makka kuna amani kubwa sana, man dakhalahu kana aminan. Sasa sio amani tu, warzuq ahlahu min athamarati, watu wa mji huu wape riziki aina mbalimbali za matunda waletee hapa. Akaona dua hii kama akakosea alayhi salatu wassalam, akawavua watu ambao wanafaa kupewa riziki, akawataja man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Mungu, hii riziki ninayokuomba kwa ajili ya watu wa mji wa Makka, uwape tu wale walioamini kukuamini wewe na siku ya mwisho. Wengine Mwenyezi Mungu achana nao. Nabiullah Ibrahimu ameona wengine wasomuamini Mungu na siku ya mwisho Mungu asishughulike nao kuhusu riziki. Qala Allahu Ta'ala wa man kafar, Mungu akamwambia la, riziki nitawapa wote, nitawapa mpaka walionipinga na wao nitawapa riziki yao. Saumatiuhu qalilan thumma astarruhu ila adhabin nar, waliokufuru nitawaburudisha kidogo duniani, baadaye nitakwenda kuwatia motoni. Ndugu Waislamu, la taktulu auladakum khashyata imlaqin, msiue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri. Hunaka aujuhu adidatun liqatli alawlad, ziko njia nyingi mno za kuwaua watoto, madiyan wa maanawiya. Pengine ulishashika njia kama hizo miraran na umeshawaua maskini, wa anta la tash'uru bibalik, na wala hujui. Alwajhu alawwal, njia ya kwanza ni ule mpango ulioingia duniani sasa, na mpango huu umekubaliwa, umepokelewa na watu na wengine mko hapa, mnaita tandhimu nasli. Tandhimu an-nasli, kupanga kizazi. Sasa hivi kuna fikra, wantasharat hadhihi alfikratu shaytania, kuna mpango umesambaa duniani, jina lake unaitwa nini? Kupanga uzazi. Na mpango huu umo mpaka kwenye sera za serikali, na hata kunahimizwa watu wapange uzazi. Leo nataka nikupeni taarifa, watoto wote ambao Mwenyezi Mungu amepanga wazaliwe katika hii dunia, hakuna anayeweza kuzuia wasizaliwe. Utakalopata we ni dhambi tu. Huo mpango wako utakachofaidika nacho ni kupata madhambi tu, lakini huna nguvu wala kuwa wala hila wala haulu ya kukiziwia alichokisha kipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La mu'attila lima amdhahu wala mumdhiya lima attalahu, hakuna anayeweza kukipitisha alichokichelewesha Mwenyezi Mungu, wala anayeweza kukikawiza alichokipeleka mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanapanga uzazi majumbani na hukaa kikao, hasa mtu na mkewe. Mke wangu, unaona maisha yalivyo kwa sasa? Unaona maisha yalivyo? Na lugha mnayo siku hizi mpya, hunaka lugha tunjadida. Mke wangu, huoni vyuma vilivyokaza? Sasa siku nikikusikia umepata mimba hapa nyumbani, hiyo mimba ndo talaka yako. Kuna watu wamealiki talaka kwenye mimba. Usishike mimba tena hapa, kwa sababu tayari vyuma vilishakaza. Bwana huyu anadhani kuzuia mimba ya mkewe ndiyo grisi ya kulainisha vyuma vilivyokaza, anapata madhambi tu, madhambi tu. Sasa zinafanywa njia chungu mzima za kupanga uzazi. Udhakirukum bi ayamillah. Ndugu Waislamu, mtizameni Mungu alivyo kadiri. Wako watu na tunawaona kwa macho wamepanga uzazi, wakaamua sie tutazaa watoto wawili tu, humu ndani asiongezeke watatu. Wenye mawazo hayo, ikiwa wewe ni mtoto wao wa nne, wa tano, unatakiwa kushukuru, ulitakiwa usiwepo. Baba na mama yako kama walikuwa na mpango wanataka watoto wawili tu, halafu wewe ni mtoto wa nne, wa tano, huu mpango wao ungetimia, wewe ungekuweko hapa?
Wewe unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu analopanga Mungu wao hawa hawawezi kuzuia. Kadari ya Mwenyezi Mungu imewatangulia, ndio maana uko hapa. Baba na mama yako hawakukutaka ndugu Muislamu. Hapa ulipokaa pengine hukutakiwa kabisa, yani umezaliwa kwa bahati tu. Bahati yenyewe ikakupa Mungu. Wewe hukufaa kuweko hapa. Wazee wako walitaka watoto wawili tu, wewe watatu ukaja kwa sababu ni maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha almas'ala. Lakini wako wengine, hawa ni binti zetu, madada na baadhi ya wake zetu, huenda hasa hospitalini kwa maksudi, mimba ishakuwa tumboni na hakuna madhara yoyote, wakenda toa zile mimba. Wako watu chungu mzima wanatoa mimba siku hizi. Mimba zinatolewa kwa nini? Khashyata imlaqin. Mume wangu alinambia nikibeba mimba hapa ndio tuta sababu ya kuachana. Sasa nimebeba mimba, na wa kwanza kujua ana mimba huwa ni yule mama, wala sio baba. We baba huwezi kujua kama kuna mimba ndani mpaka usubiri alama na matokeo na kuambiwa, lakini yule mama atajua mwanzo. Akishatangulia kujua na umemuagania talaka, upesi hospitali, anakwenda kuitoa ile mimba. Anatoa mimba kuogopa ufakiri. Mimba zinatolewa mno, na kuna vidaktari humu vichochoroni wamekaa kazi yao hiyo tu. Wako madaktari hao, yani yeye ndo takhasas na kazi ya kutoa mimba za watu. La taktulu auladakum khashyata imlaqin, wacheni kuua watu. Hizi ni baadhi ya njia za kuua waziwazi waziwazi. Zamani huko zama za jahilia ilikuwa ni aibu kuzaa mtoto wa kike. Katika family mtoto wa kike ni aibu, na akizaliwa mtoto wa kike hukumu yake ni kwenda kuzikwa akiwa hai. Akiwa hai inabidi afukiwe chini. Hakadha karrara Allahu almadda, anakwenda kufikia. Idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhimun yatawara minan nasi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Waliwazika watu wakiwa hai. Hizo zama zimekuja sasa za watu kuuliwa. Nataka nikuondoe hapo. Unaweza ukaona kama hapo hupo. Nataka nikuingize kwenye mauaji ambayo na wewe unahusika. Yako mauaji hapa karibu nusu na robo wanahusika. La taktulu auladakum khashyata imlaqin. Wewe unahusika kuua vipi? Umemuua nani? Umeua lini? Umewaua watu wangapi? Hiyo ndiyo khutba yangu ya pili. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. La taqtulu awladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wal 'aqibatu littaqwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات فتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.